Daktari Zakaria John Lupala, mkuu wa Chuo cha Viwanda vya Misitu Moshi. Chuo cha Viwanda vya Misitu Moshi ni mali ya serikali kinachosimamia na Wizara ya Maliasili na Utalii, kinachotoa mafunzo ya teknolojia ya viwanda vya misitu kwenye ngazi ya certificate, diploma na pia tumeweza kutoa mafunzo ya ngazi ya ujuzi, vocational education, kwenye forest attendant, wood processing na carpentry joinery kwenye ngazi mbalimbali. Na wanafunzi wanaosoma hapa, tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetambua potential ya mafunzo haya, wanapewa ufadhili moja kwa moja 100% na bodi ya mikopo ya vyuo vikuu, wameweza kuwa beneficiaries. Kwa hiyo tunatoa wito kwa Watanzania kuwaleta vijana wao kuja kusoma masomo katika chuo hiki cha viwanda vya misitu kusudi waje kuwa wahifadhi wa rasilimali za misitu ambayo 55% ya nchi yetu tumebarikiwa kuwa na rasilimali za misitu. Lakini wanafunzi wanaomaliza hapa wengi wanaajiriwa na taasisi za uhifadhi za Wizara ya Maliasili na Utalii kama vile Tanzania Forest Service, TANAPA, Ngorongoro, TAWA na TAMISEMI na mashirika mbalimbali na makampuni yanayowekeza kwenye sekta ya viwanda vya misitu. Eneo hili la sekta ya viwanda vya misitu ina fursa kubwa sana kwa vijana wa Tanzania kupitia chuo hiki cha viwanda vya misitu Moshi ambacho mafunzo yake yanamfanya mwanafunzi apate ujuzi katika mnyororo mzima wa thamani. Leo hii katika thamani hiyo hiyo ya umuhimu wa chuo hiki katika uhifadhi Tanzania na jinsi gani kinaweza kutengeneza fursa kwa vijana wapate ujuzi wa uhifadhi na kujiajiri. Tulitembelewa na ugeni mkubwa sana wa Head of European Missions, mabalozi wa nchi za Umoja wa Ulaya walioko nchini Tanzania zaidi ya 12 wamekuwa waliomba, wameshinda nasi wakiangalia kujadiliana na kushauriana kwenye maeneo mbalimbali ambayo tunafundisha vijana wetu. Staying in a farm for a short time and they start realizing potential. The hardwood is only protected by the government, not the investor, not the industry. The government protected the natural forest itself with the objective not for commercial, just for protection. For the commercial plantations, also they go for the softwood through the Tanzania Forest Agency. Most of our natural forests are made by them for the commercial purpose. Within a short period, they harvest it and immediately return. Even the private sector are investing in the same direction.
However, I can imagine that hardwood is used for other kind of products than softwood. I mean, the demand for jacaranda, for mahogany, etc.
Fuel made from wood byproducts, such as charcoal, wood pellets, and briquettes. So you measure calorific value of wood chips.
Why do you need to know the calorific value of
Yes.
Why do you need to know the calorific value?
Oh, what unit? Can Why?
No, no, no. Why? Why do you need? Yeah.
Ah, okay. Maricela, can you add?
Okay, thank you. My name is Maricela Chilima. For in traditional forestry, we know it's planted capacity for sawmill industry. There are some of woody byproducts such as sawdust and charcoal. That sawdust we add its value to produce woody byproduct fuel such as briquettes and